Mkuu wa wilaya ya Ubungo Hashim Komba amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri hiyo kuhakikisha soko la Mabibo kuendelea kubaki chini ya usimamizi wake badala ya kuwa chini ya watu wachache ambapo husababisha mapato kupotea. Komba ameyasema hayo alipofika kwenye soko hilo kukagua ujenzi unaoendelea, ambapo ametaka ujenzi wa fremu hizo utakapokamilika wapangishwe wafanyabiashara kwa gharama ndogo.
Liko jambo linaendelea kuwasumbueni kweli kweli. Ninajua wako wazalendo wengi kweli, kila siku vichwa vyao vinawaka moto, wanahangaika kwamba sasa mbona hili soko mapato kwa sasa yanakwenda halmashauri. Na niwaambie kwa sasa soko hili kwa mwezi mmoja halmashauri inakusanya zaidi ya milioni 125. Tuwapigie makofi mengi sana. Wakienda hivi kwa miezi 12, maana yake ni bilioni 1 na milioni 250. Sasa tuulizane, zilikuwa zinaenda wapi? Sasa nimesikia bado kuna watu wanaota mchana kweupe wakiwa hawajajifunika mashuka kwamba soko litarudi kwao. Halitarudi kamwe, kamwe. Waendelee kusafiri salama, waendelee kuhonga salama. Soko ni mali ya Watanzania, fedha zinakwenda kwa Watanzania kwa manufaa ya Watanzania. Zama za wizi na utapeli zimekwisha pita muda wake. Hilo ni jambo ambalo nimekuja kulisisitiza, maana kuna watu hawalali na wengine wanatishiwa tishiwa, subirini nikirudi mtakoma. Watakoma wanaokula fedha za umma, lakini wafanyabiashara wa Daktari Samia Suluhu Hassan watafanya biashara zao kwa amani na utulivu chini ya usimamizi wa halmashauri 100%. Jipigeni makofi mengi sana wafanyabiashara. Mwisho, endeleeni kuwa wazalendo kulipia mapato ya halmashauri. Pale mnapoona mapato yanavuja, tupeni taarifa. Hata kama sisi tulioko serikalini ndio tunaovujisha mapato, tupeni taarifa. Tunataka fedha hizi zitumike kwa manufaa ya Watanzania walio wote. Sasa unajua, wakati mwingine nitoe rai kwenu wafanyabiashara, mnapoona tumesema ni muda wa kuchapa kazi, hebu tuchape kazi. Chokochoko zikiwa nyingi, mnafufua mambo mengi, mambo mengi kweli kweli. Na soko hili linahitaji maboresho makubwa. Ninafahamu hapa ndani kuna frame 320. Wako watu wamepangishwa ndani ya hizi frame 320, wengine wanalipa 80,000 kwa mwezi, wengine wanalipa 100,000 kwa mwezi, wengine wanalipa 200,000 kwa mwezi. Wakati kama ni halmashauri ni shilingi 15,000 umemaliza. Sasa na wakati mwingine hawa hawa ambao wanaendelea na ndoto za mchana ndio ambao wanamiliki frame nyingi. Siku zao zinahesabika. Siku zao zinahesabika. Siku zao zinahesabika. Soko hili liko chini ya halmashauri na eneo hili liko chini ya halmashauri. Hebu watu wapunguze kuleta ugomvi wakati wanaishi kwenye nyumba za vioo, alafu ugomvi wenyewe unahusisha mawe. Hii ni hatari. Laiti kama kwenye frame 320 mkurugenzi akiamua kuchukua 15,000 tu, maana yake kwa mwezi mmoja kwa siku moja anaweza, kwa mwezi mmoja atapata kama milioni 4,800,000 kwa frame 320. Kwa mwaka mmoja atapata milioni 57. Kuna wafanyabiashara maskini ya Mungu, mtaji wenyewe ameuchukua kwenye kausha damu. Anakuja kwenye frame anaambiwa frame hii 100,000, frame hii 150,000, eneo la halmashauri. Mnaoota mchana, hebu muwe watulivu kidogo, hebu muwe watulivu kidogo, msitake tukaenda na spidi hiyo kubwa, mtaumia kidogo. Acheni kuota mchana. Tunataka wafanyabiashara hawa wafanye biashara bila uonevu, walipe pesa inayonufaisha halmashauri, sio kumnufaisha mtu binafsi.